Inua, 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 shangwe na vigelegele.
Yesu, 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 Yesu.
Baba, nimetambua wewe ni mwema.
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 Kwetu nimetambua wewe ni mwema.
Baba, nimetambua wewe ni mwema.
Vigelegele kwa Yesu Kristo. Kwetu nimetambua yeye ni mwema.
Baba, nimetambua wewe ni mwema.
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 Yeye ni mwema.
Wewe ni mwema.
Yeye ni mwema.
Wewe ni mwema.
Vigelegele kwa Yesu Kristo.
Oh Baba, nimetambua unanipenda.
Nimetambua unanipenda.
Oh Baba, nimetambua unanipenda.
Nimetambua unanipenda.
Oh Baba, nimetambua unanipenda Baba.
Nimetambua unanipenda.
Oh Baba, nimetambua unanipenda.
Nimetambua unanipenda.
Oh, unanipenda.
Unanipenda.
Baba, unanipenda.
Unanipenda.
Hallelujah.
Waimbaji, nendeni mkaketi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na wasalimu wapendwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Basi ni jioni njema, Bwana wa mbinguni ametuwezesha, ametukutanisha tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Basi ninayo furaha kuu ni kwa ajili ya nafasi hii, ama ni kwa ajili ya mkesha huu, maana imegharimu mkono wa Mungu, si kwa nguvu zangu wala uweza wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuombe ni kwa ajili ya neno. Asante Yesu. Baba wa uzima, katika jina la Yesu Kristo, ninakuinua jioni ya leo ni kwa sababu wewe ni mwema. Tazama, umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu Yesu Kristo. Umetupa nafasi hii mfalme wa mbinguni ni kwa ajili ya kukuabudu. Tazama Baba, ninakabidhi nafasi ino ya neno mikononi mwako Yesu Kristo. Vaa kinywa changu mtakatifu, sina chochote cha kwangu Yesu wa mbinguni, bali nategemea kutokana kwako Yesu Kristo. Nendo ukapate kufungua akili na masikio ya ndani, yale nitakapoenda kuyanena Baba yasiwe ni bure tu, bali Yesu wa mbinguni akaweze kuwa na manufaa. Mfalme wa mbinguni, tenda jambo, maana hakika unastahili. Nazopinga ni kila njama za yule mwovu. Maroho za uvuguvugu ninazikemea, maroho za kawaida ninazikataa, maroho za confusion ninazikemea katika jina la Yesu Kristo le hai. Baba, ninakushukuru maana unaweza. Ni kwako Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini. Amina. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ninawasalimu tena kwa jina la Yesu Kristo. Basi neno letu la leo, kichwa cha ujumbe ni kufanya uamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Inaenda kuongelea habari za kufanya uamuzi. Tukianza na kitabu cha Mathayo 16 kuanzia 24.
Kitabu ni Mathayo mlango wa 16 mstari wake ni wa 24. Inasema, wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata, na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate.
Yes. Yes.
25.
Yes.
Kwa kuwa mtu atakaye kuokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. 26. Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake?
Yes.
27. Kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Basi kitabu hiki kinatufundisha kwamba mstari wa 24 inasema, wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anasema ya kwamba mtu yoyote atakaye kunifuata ni ajikane mwenyewe, kisha ajitwike msalaba wake anifuate. Bwana Yesu asifiwe. Naongelea habari za kuchukua uamuzi, maana uamuzi unakuanga ni wa mtu binafsi. Sifa. Ikifikia mambo ya kumwamini Yesu ama mambo ya safari ya mbinguni inakuanga ni ya mtu binafsi. Hata kama haijalishi mko wangapi katika familia, lakini naongelea habari za kufanya uamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia wanafunzi wake ya kwamba mtu atakaye kunifuata ni ajikane mwenyewe. Yaani akubali yeye mwenyewe, ajikane, yani afanye uamuzi wake wa kutosha, kisha ajitwike msalaba wake anifuate. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitaka kumfuata Yesu ni ujikane mwenyewe, ukubaliane na yale Yesu anataka, kisha ujitwike msalaba wako umfuate binafsi, si kwamba unalazimishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kumbe habari za wokovu ni kitu cha kuamua wewe peke yako. Haijalishi wewe ni mzazi, una watoto, nyote mnaenda kanisani, lakini habari za wokovu wapendwa, kumbe ni ujikane mwenyewe, ni uamue wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kunako wengi waga wanasumbua makanisani kwa sababu hajajikana yeye mwenyewe, hajajitambua kuwa yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anawaambia wanafunzi wake ya kwamba atakaye kunifuata ni ajikane yeye mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Maana sasa imekuwa ni mambo ya makubaliano, wewe na Yesu peke yako. Hapo hakuna mamako wala hakuna babako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 25 inasema, kwa kuwa mtu atakaye kuokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuwa mtu atakaye, yani ukitaka kusema kwamba umeokoka kiukweli kisha sivyo, ukitaka kusema kwamba niko hivi, yani inasemekana ya kwamba kwa nafsi yake yeye ataipoteza, lakini yule atakayepoteza ni kwa ajili yeye ataipoteza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Habari ni juu ya kufanya uamuzi. Fanya uamuzi wako wewe kama wewe. Kama umeamua kumfuata Yesu Kristo, mfuate wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tazame wazazi, usitazame kama ni yani kama umeolewa usitazame bwanangu sijui nini. Wewe kama wewe fanya uamuzi. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ni yule atakayejikana mwenyewe, atakayejitwika msalaba amfuate Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. 26 inasema, kwani atafaidiwa nini mtu atakayeupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Bwana Yesu apewe sifa. Yaani mtu atafaidiwa nini hata ukipata haya yote ya ulimwengu? Yaani mtu utafaidiwa nini upate yote ya ulimwengu alafu upate hasara ya nafsi yako? Bwana Yesu asifiwe. Kunao watu wanaong'ang'ania na kila aina ya dunia, yani kila mambo ya dunia, kitu ikitoka leo lazima yeye ataijua ama lazima ataendana nayo. Basi maandiko yanasema kwamba utafaidiwa nini upate yote ya ulimwengu kisha upate hasara ya nafsi yako? Bwana Yesu asifiwe. Hebu jaribuni kuangalia hapa kwa hasara. Hiyo hasara mnaiona kweli? Utafaidiwa nini ukipata yote ya ulimwengu? Upate ulimwengu mzima uweke kwa rumu yako, lakini kwa siku upate hasara ya nafsi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema habari za kufanya uamuzi. Ukiwa umeokoka wewe kama wewe, chukua uamuzi wa sawa. Usiwe mtu wa kusababishwa, yani kama ni kanisani unasukumwa nenda, lakini wewe mwenyewe bali. Maandiko yanasema kwamba yule atakaye kunifuata ni ajikane yeye mwenyewe, Ajitwike msalaba wake anifuate. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe huu wokovu wapendwa ni agreement. Uanga unakaa kabla hujaokoka huwa huna habari zozote, lakini wakati ule utakapookoka ni wakati wa kujiita mkutano, maana hujakuja hivi hivi. Ukitaka nataka kuokoka ni lazima ulijiita mkutano. Kumbe kuna agreement fulani yenye wako una make na Mungu wako. So hiyo agreement yenye ulimake tangia mwanzo, tafadhali sana tuiangalie. Maana kuna ile kiasi ya kwamba unamwamini Yesu, lakini inafikia kiwango cha kwamba inafikia mahali unasema no, yule wa zile siku alikuwa mwingine, sasa pia amebadilika. Yaani anabadilika na msimu na nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnanielewa. Naongelea habari za kuchukua uamuzi mtu binafsi. Wokovu ni wako mtu binafsi, si wa mzazi wako wala si wa nani wako wala si wa bibi yako wala bwanako. Wokovu ni wa mtu binafsi. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 27. Kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tuki kanisani tunakuja tuko wengi tukisifu kwa pamoja, lakini kumbe kuna mshahara wa kila mmoja peke yake. Hatulipi, tunaimba kama group, yes, but kulipwa ni kwa mtu binafsi. Kumshahara kuna ule wa kama ni Neema ni wangu Neema peke yangu, siwezi gawanya na Margaret, yeye pia ana wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaongelea habari za chukua uamuzi wewe kama wewe. Kama umeamua kumfuata Yesu, mfuate wewe binafsi, usitazame nyuma wala usiangalie mwingine. Maana kunayo kiwango cha kwamba watu huvunjana moyo kiasi ya kwamba ukasema basi kumbe huyu hii njia yenye ameshika ni ya ukweli, acha mimi niache hii yangu nimfuate. Naongelea habari za chukua uamuzi wewe kama wewe. Umwamini Yesu wewe peke yako bila kutafuta ushauri wa hapa na pale. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Basi tuendelee kitabu cha Ufunuo 3:20.
Kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana, mlango wake ni wa 3 mstari wa 20. Inasema, tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake.
Yes. Yes.
Nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
Hiyo peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Hii kitabu ya Ufunuo ya Yohana inasema ya kwamba tazama nasimama mlangoni nabisha. Ni yule peke yake atakayesikia hiyo sauti na kufungua mlango, ndipo Bwana atakapoingia kwake. Yeye peke yake. Milango haibishwi kwa pamoja, kila mtu anagongewa kivyake. Yule atakayesikia sauti ya yule atakayefungua wake, basi huyo ndiye Yesu atakayemjia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema tazama nasimama mlangoni nabisha. Yule atakayesikia sauti yangu na mlango, mimi nitaingia kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nayo inaendelea kusema aje? Hebu ngoja nisome tena usikie. Tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Anasema kwamba yule atakaye na kufungua mlango, basi yeye ndo ataingia kwake, kisha atakula pamoja naye, naye pamoja na. Sijui mnanipata. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Nataka nikwambie kwamba chukua uamuzi wako wewe kama wewe. Maana Yesu akigonga waga na kugongea wewe binafsi. Haezi kugonga kwa pamoja kama hivi, ni wewe peke yako. Najaribu kusema nini? Mfuate Yesu wewe peke yako bila kusikiza ushauri wa mtu mwingine. Maana kunao watu wenye sahi wamesimama ni kwa ajili ya kukuangusha. Si ati anasimama akikwambia ushauri wa kwamba anakusimamisha. Ni anataka uache ile njia. Amekuona njia zako ni nzuri, anakuja na mbinu mpya ya kukupindua. Bwana Yesu asifiwe. Fanya uamuzi wako peke yako. Haijalishi watu watasema nini juu yako. Simama wewe kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Simama na uamuzi wa kwamba Kristo ni Bwana. Hata watu wanene juu yako, lakini ukijua kwamba mimi ninaye Yesu na katika njia hii ninajua ya kwamba hii njia ni sawa na inampendeza Yesu Kristo. Amina. Basi twende Ezekiel Hiyo ilikuwa kufanya uamuzi. Nataka kuelezea habari za matokeo ya maamuzi. After umefanya uamuzi, kisha kuna matokeo yake. Ezekieli 18:20.
Kitabu ni Ezekieli mlango wa 18 mstari wa 20. Inasema, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Yes.
Mwana hatauchukua uovu wa baba yake, wala baba hatauchukua uovu wa mwanawe.
Yes.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Yes, amina. Bwana Yesu asifiwe. Naongelea sasa matokeo ya ile kufanya uamuzi. Maandiko yanasema roho ile itendayo dhambi hiyo ndiyo itakayokufa. Hatachukua uovu wa baba yake, wala baba hatachukua uovu wa mwanawe. Haki yake mwenye haki itasimama juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nawaregesha nyuma niwaambie ya kwamba kama umesimama katika safari ya wokovu, simama kama wewe, maana hakuna mtu atakaye kubebea imani ama kukubebea. Si mnaelewa hiyo kwamba mwana hatachukua uovu wa babaye, wala baba hatachukua uovu wa mwanawe, ila haki yake mwenye haki itasimama juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani haki yako kama mwenye haki itasimama juu yako. Hakuna mzazi mwenye atasimama ni kwa ajili ya mtoto wake kiasi ya kwamba anaweza akamtoa kama alikuwa hajahesabiwa kwenda. Mbona mnasinzia sasa? Natarajia mseme kitu kisha mnanyamaza. So sasa hakuna mwenye anaweza akakutoa. Yaani kama hujahesabiwa mbingu, hakuna mzazi hata kama ameokoka vipi. Maana haki yake mwenye haki itasimama juu yake. Japo hapa sasa hii bado tunabembelezana, wewe fanya hivi, wewe fanya hivi, lakini nataka nikwambie fanya uamuzi. Maana ya haki yake mwenye haki ndio itasimama juu yake. Hakuna mwana atakayechukua uovu wa babaye, wala babaye atakayechukua uovu wa mwanawe. Haki mwenye haki, yani ile haki ulionayo ndio itasimama juu yako. Kama wewe si mwenye haki, si unaelewa? Hebu tuendelee kidogo.
21. Lakini mtu mbaya akigairi na kuacha dhambi zake zote alizozitenda na kuzishika amri zangu zote na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi hata kufa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado anasema ya kwamba mtu mbaya akigairi na kuacha dhambi zake zote alizotenda na kufanya halali mbele za Bwana, basi hakika yeye ataishi. Hata kama umetenda dhambi miaka hiyo imeenda, lakini imefika kiwango cha kwamba umejikubali kwamba mimi nimetenda dhambi, utubu mbele za Yesu, bado kuna rehema yenye itakurehemu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikwambie kwamba chukua uamuzi ulio wa kweli. Chukua uamuzi ulio sahihi. Uwe kijana, uwe mtoto, uwe mama, uwe baba, chukua uamuzi wa sawa. Maana wokovu ni wa mtu binafsi. Hatuendi kama group. Kanisani tunakuja group, yes, lakini mbinguni kila mtu anaingia peke yake. Tumesoma kwamba kila mtu atalipwa kadri ya matendo yake yalivyo. Bwana Yesu asifiwe. Basi chukua uamuzi ulio wa sawa. Jioni ya leo jifunze, ama anzia sasa kuchukua uamuzi. Jua ya kwamba huu wokovu tunao kweli, lakini unahitaji uamuzi. Kuna yale yenye ulijiita mkutano na Mungu. Najua wakati mwingine mimi nashangaa. Unajua kabla hujafanya kitu lazima uwe umekaa mwanzo. Kabla hujafanya kitu huo umekaa. Ukapanga ukasema hili basi kwe acha tu nitalifanya hivi. Lakini itafikia wakati lile lile ulilokaa ukapanga, kisha unakuja unalipangua. Lakini nataka niseme nini? Hakuna habari zozote za Yesu zenye umekaa ukajiita mkutano naye ukapanga, maana huaga mnapanga na yeye. Wakati ile utakuja kupangua itakuwa ni wewe mwenyewe, yeye atakuwa hayuko hapo. Kupangua ni kwako. Najaribu kusema nini? Tulianza vizuri, lakini tunaelekea kwamba tunavunjikiwa njiani. Nikisema haya nilikuwa nimeacha, ninarudi ninayafanya. Wakati ule nilikuwa nilijiita mkutano nikasema Yesu hili sitafanya, lakini sasa hivi ninarudi mimi peke yangu. Kumbuka Yesu hayuko. Hiyo agreement mlifanya mkiwa pamoja, lakini wakati unaivunja wewe peke yako. Chukua maamuzi yaliyo ya sawa.
Barikiweni sana.
Ongezea Yesu Kristo makofi. Maamuzi yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 10:9 na 10. Soma hapo.
Kitabu ni Warumi mlango wa 10 mstari wa 9.
Naam.
Inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako
Inasema nini? Kwa sababu ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana
ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako
na kuamini moyoni mwako
ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu
ya kuwa Mungu alimfufua kutoka wafu, umeokoka.
utaokoka. Mstari wa 10. Kwa maana kwa moyo mtu huamini
Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Tosha tu hapo. Nazungumzia mtu aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Ulipomkubali Yesu Kristo na kuamini na kukiri, basi wokovu uko nao. Sasa katika wokovu ambao umepata, Roho huwa automatic ameingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hufanyi tena mambo yako mwenyewe, bali unafanya mambo ya Yesu Kristo kwa sababu umemkiri yeye. Maamuzi utakayokuwa unafanya, unafanya kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Soma Yohana 5:30. Ujumbe mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo mwenyewe hakutenda mapenzi yake, alitenda ya Baba alikutoka juu. Soma hapo.
Kitabu ni Yohana mlango wa 5 mstari wa 30.
Inasema nini?
Inasema, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe.
Naam. Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe.
Kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo.
Kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo.
Na hukumu yangu ni ya haki.
Na hukumu ya Mungu ni ya haki.
Kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi,
Kwa sababu gani? Hatafuti mapenzi yake yeye,
bali mapenzi yake aliyenipeleka.
bali mapenzi ya aliyempeleka. God's will. Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi, yani maamuzi yako wewe hauyafanyi wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapofanya maamuzi yakiwa shororobo, jua umefanya conversation na yule mwovu tangu kitambo mpaka saa hii ndio unayathibitisha kwa macho na kwa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama umemkiri Yesu Kristo ndani ya moyo wako, maamuzi yako si yako, ni ya Baba aliye juu mbinguni. Haleluya, haleluya. Na unapofanya yake yeye, wewe huwa unafanya yaliyo sawa. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya yaliyo sawa. Si ni namna hiyo? Tufanye mapenzi ya Bwana. Tusienende katika mapenzi yetu wenyewe. Pana, maamuzi tunayoyafanya tuyafanye tukimhusisha Bwana wa uzima. Haleluya. Na tutakuwa tunaenda katika viwango vya wokovu uliokamilika. Yesu Kristo mwenyewe hapa anasema hayafanyi mambo yake mwenyewe kwa kichwa chake. Anachukua wosia kutoka juu akiongoza wanadamu na kuadibisha katika njia iliyonyoka. Bwana Yesu asifiwe. Mafarisayo na Masadukayo wanampinga, lakini yeye anasimama kidete, anawaambia hii siyo. Hii si mapenzi ya Bwana. Licha ya kusema mnafuata maamuzi ya Musa, mmekengeuka mkimtaka Musa, lakini hamuyafanyi hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kama mwokovu aliyekamilika Chukua mausia ya Yesu Kristo na uenende katika maamuzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame.